Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Hatimaye uongozi wa klabu ya Young Africans umeweza kukaa chini na kuweza kutuma ofa yao katika klabu ya CR Belouizdad kuweza kumhitaji mchezaji Abderrahmane Meziane ambaye mchezaji huyo anahitajika pia na klabu ya Manchester City, ambapo klabu hiyo ya Manchester City imeweza kutoa dau kubwa sana na kuipa klabu hiyo ya CR Belouizdad ili kuweza kumhitaji mchezaji huyo Abderrahmane Meziane, huku klabu pia ya Young Africans na wenyewe wameweza kukaa chini na kutuma ofa yao kuweza kumhitaji mchezaji huyo Abderrahmane Meziane, huku taarifa hiyo ikiweza kutia gumzo katika sehemu mbalimbali, lakini pia kuweza kuweka maswali mengi katika vichwa vya wachambuzi mbalimbali ambao wameweza kuchambua swala hilo la Young Africans kuweza kumhitaji mchezaji huyo Abderrahmane Meziane, huku pia Manchester City na wenyewe wakihitaji kumchukua mchezaji huyo Abderrahmane Meziane kutoka klabu hiyo ya CR Belouizdad. Hatima yake klabu hiyo ya Young Africans wameweza kuichambua, lakini pia wameweza kuongelea kuhusiana na swala hilo ambalo Young Africans wameweza kutuma ofa yao katika klabu ya CR Belouizdad kuweza kumhitaji mchezaji huyo Meziane. Wameweza kuchambua na kuangalia uwezo wa Young Africans, lakini pia wameweza kuchambua na kuangalia michezo mbalimbali ambapo CR Belouizdad ilicheza na klabu hiyo ya Young Africans. Wameweza kuchambua michezo hiyo, lakini pia wameweza kuchambua swala hilo ambalo linaifanya kwamba klabu ya Young Africans iweze kuchambuliwa, lakini pia iweze kufuatiliwa, lakini pia iweze kuongelewa baada tu ya kuona kwamba Young Africans amegongana na Manchester City kuweza kumtaka mchezaji huyo Abderrahmane Meziane. Lakini pia Manchester City na wenyewe wakiweza kutoa ofa nono sana na wakiweza kutoa pesa nyingi sana kuweza kumhitaji mchezaji huyo Abderrahmane Meziane, huku wachambuzi mbalimbali wakiweza kuchambua na kusema kwamba haiwezekani kwamba Meziane kwenda katika klabu ya Young Africans wakati Manchester City ni klabu kubwa sana na inatoa kiasi kikubwa sana, huku kwamba Manchester City ikiwa ni timu kubwa sana na ikiwa ni timu ambayo itatoa mshahara mzuri sana kwa Abderrahmane Meziane. Wachambuzi mbalimbali katika mashirika mbalimbali wameweza kuchambua swala hili ambalo limefanya klabu ya Young Africans kuweza kutia gumzo katika mashirika mbalimbali baada tu ya kuweza kugongana na Manchester City kuweza kumhitaji mchezaji wa CR Belouizdad Abderrahmane Meziane. Kila mchambuzi akiongelea lake, kila mchambuzi akisema lake, wachambuzi wengi wakisema kwamba Abderrahmane Meziane anafaa kwenda kuichezea Manchester City na sio kwenda kuchezea klabu ya Young Africans. Lakini wengi sana wakisema kwamba klabu ya Young Africans ni klabu ambayo ni nzuri kwa sasa hivi, lakini klabu ambayo inajitahidi kuchukua wachezaji mbalimbali na wachezaji ambao kutoka katika timu kubwa kubwa ili kuweza kuifanya na yenyewe kuwa kubwa na kuweza kuifanya kuwa na nguvu kubwa na kuendelea kufanya vizuri katika mashindano mbalimbali. Na hii itaifanya klabu ya Young Africans kuendelea kupata umaarufu sana, lakini pia kuendelea kujadiliwa sana baada tu ya kuonekana kwamba Manchester City pamoja na Young Africans wamegongana kuweza kumhitaji mchezaji mmoja Abderrahmane Meziane. Na hii itaonekana kwamba Young Africans ni klabu ambayo yani itaonekana kuwa ni klabu ya kipekee sana kuweza kugongana na klabu ya Manchester City kuweza kumhitaji mchezaji Abderrahmane Meziane. Na hii itaifanya klabu ya Young Africans kuendelea kupata umaarufu na kuendelea kuchambuliwa sana na mashirika tofauti tofauti, lakini pia kuendelea kuongelewa, lakini pia kuendelea kufuatiliwa sana kutoka sehemu mbalimbali Afrika, lakini pia duniani kote kiujumla. Na hii ni taarifa nzuri sana kwa klabu ya Young Africans, japokuwa kwamba wenyewe wanamhitaji Abderrahmane Meziane na wanajua kwamba Manchester City lazima ataweza kumchukua Abderrahmane Meziane, kwa sababu sidhani kama wenyewe watakuwa na pesa ya kuweza kumchukua Abderrahmane Meziane afu Manchester City watakuwa hawana hiyo pesa. Tunafahamu kwamba Manchester City ni timu kubwa sana duniani na lazima itaweza kumchukua Abderrahmane Meziane, lakini kwamba hii itakuwa tu ni taarifa nzuri kwao, kwa sababu lazima waendelee kuchambuliwa na lazima waweze kutambulika katika sehemu mbalimbali na katika nyanja tofauti tofauti. Hii itakuwa ni nzuri sana kwa mashabiki pia wa klabu ya Young Africans kuona klabu yao inaendelea kuchambuliwa na inaendelea kuongelewa katika sehemu mbalimbali, lakini pia uongozi wote wa klabu ya Young Africans utafurahia sana swala hili na itakuwa ni jambo zuri sana kiupande wao. Ndugu wana michezo, unatoa komenti gani kuhusiana na swala hili kwamba Young Africans kuweza kugongana na Manchester City kuweza kumhitaji mchezaji wa CR Belouizdad Abderrahmane Meziane? Basi usisite kudondosha komenti yako, dondosha komenti yako hapo chini. Lakini pia unaongea nini kuhusiana na Young Africans kuweza kuchambuliwa pia kuhusiana na swala hili baada tu kuweza kugongana kuweza kumtaka mchezaji mmoja hatima yake wameweza kuchambuliwa? Unatoa komenti gani? Dondosha komenti yako hapo chini, lakini pia usisahau kulike pamoja na kusubscribe kama bado hujasubscribe, lakini pia usisahau kushare. Asante sana, sisi hatuna la ziada, tukutakie siku njema.